Alipoiteka baraka za nabii Eliya Bwana alimpatia. Watu wengi ikija baraka huikwepa, waumini wengi ikija baraka huikwepa. Unapotokea mchango kanisani, ni wengi hukwepa, wasitoe kabisa. Unapotokea mchango kanisani, ni wengi hukwepa, wasitoe kabisa. Ziteke baraka za Bwana leo, ziteke baraka za Bwana leo, ziteke baraka za Bwana leo, ziteke baraka za Bwana leo. Watu wengi ikija baraka huikwepa, waumini wengi ikija baraka huikwepa. Unapotokea mchango kanisani, ni wengi hukwepa, wasitoe kabisa. Unapotokea mchango kanisani, ni wengi hukwepa, wasitoe kabisa. Sisi Yerusalemu.
Pia kama uko hapa. Malezi ya watoto. Nafikiri kwa sababu tuna muda wetu umeisha, lakini nitakuwa naongea kwa dakika 6, lakini nitakuwa naongea kwa dakika 6, ikifika saa 6:30, tutafungia hapo. Bwana asifiwe. Malezi ya watoto. Nini? Mwambie mwenzako malezi ya watoto. Ukisoma Biblia imezungumza maeneo mengi kuhusu habari za watoto. Watoto ni baraka. Watoto ni thawabu. Watoto ni baraka. Ndio maana jina la mtoto haliishi kwa mtu. Jina la mtoto haliishi kwa mtu. Kwa mfano, tuko hapa, wengine ni watu wazima, wengine wanaishi wajukuu tayari, lakini akifika kwa mzazi wake ni nani? Ana watoto, ana wajukuu, lakini akifika kwa mzazi wake, huyu mzazi anakuwa na ujasiri kabisa kusema huyu mama amenielewa kwamba huyu ni mtoto wangu. Hata kama ni mzee, mtu akasema, hata kama ukiulizwa una watoto wangapi? Watano. Mwingine wako Shinyanga, mwingine yuko Tanga, mwingine yuko Dodoma, Mbeya. Yaani mtu ataanza kutaja mahali watoto wake walipo.
Akasema ni watoto wangu, huyu ni mtoto wangu kabisa. Unanisikia? Kwa hiyo watoto ni baraka. Tunakwenda kujifunza somo la malezi ya watoto. Wapendwa, sijui nikizungumza sana mnaweza mkasema mkurugenzi yuko hapa kwa sababu anataka biashara, lakini moyo wangu unakuwa unaumia. Laiti wanawake tungeelewa. Chukua hivi vitabu, ni masomo ya kukusaidia, yaani ni masomo kabisa. Leo utapata wapi kitabu cha shilingi 10,000? Shilingi 3,000, shilingi 5,000. Tunaojua thamani ya vitabu tunapotembea, unatoa noti ya shilingi 10,000 na tena vingine ni zaidi ya hapo, mpaka 70,000, mpaka 100,000, 100,000 na kitu. Watumishi kama wanahudhuria kwenye mikutano hata vikao wataniambia, utakuta watu wametangaza, nenda uulize kitabu kimoja, nenda uulize Biblia hiyo utakayoambiwa, utaambiwa 170,000. Lakini wanaojua thamani ya elimu, mtu ananunua. Lakini sasa yani nilikuwa nawaza sana usiku, nikasema laiti ningekuwa na namna ya kufanya basi nawagawia tu bure. Lakini sasa natumia gharama, sina mashine za kuchapa. Hata kama ningekuwa na mashine za kuchapa, bado wino unatakiwa, bado yule anayefanya hiyo kazi anatakiwa posho. Ningefanyaje? Lakini watu unaweza kuongea, mtu anaona yani kana kwamba labda unataka tu biashara, unataka tu uchukue. Yani ninaumia moyoni, sijui nikusaidieje mtu wa Mungu. Nimewaza sana usiku, nikasema laiti ningekuwa na namna hata na wafadhili, basi wananifadhili na chapa tu vitabu na gawa bure, ili watu wapate mafundisho ya kiroho. Lakini inasikitisha. Sasa tunakwenda kujifunza somo la malezi ya watoto. Kufundisha kitabu kimoja kwa wakati mmoja sio rahisi sana. Sana sana utachukua tu vipengele vipengele, baadhi muda umeisha. Lakini mtu kama ana kitabu sasa atajisomea. Mwingine anaweza kuona labda mkurugenzi ananufaika sana kuuza vitabu. Shilingi 2,000 unanufaika nini? Kama sio kurudisha tu gharama. Shilingi 5,000. Kama sio tu mtu unasema nirudishe tu labda gharama, hata kama posho itakuwa labda ni kidogo sana. Saa nyingine yani unaona tu heri ngoja tu. Lakini bado mtu haoni. Sijui tutakusaidiaje mtu wa Mungu. Sielewi. Lakini vitabu vya hadithi watu wanapenda. Magazeti watu wanapenda. Vitabu vya hekaya za Abunuwasi, vitabu vya ajabu ajabu watu wanavipenda kuliko mafundisho ya kiroho. Na leo shetani ameunda mbinu ya kuteka fahamu za watu pasipo kujua. Wanawekewa watu vipindi vya matamthilia vinamchota akili, anajaza kwenye ufahamu wake vitu hivyo. Yaani unakuta mpaka saa ngapi yuko kwenye runinga anaangalia tamthilia pamoja na watoto wake. Yaani kile kizazi unakuta ameshindilia, ameyajaza hayo ndani, unakuta neno la Mungu ndani halimo. Ibada za majumbani zinakoma, Mafundisho yanakosekana. Tunajua kwamba tuko kwenye teknolojia. Ni kweli teknolojia lazima tujue kwenda nayo, maana ndani ya teknolojia hiyo hiyo kuna mambo mazuri, Ndani ya teknolojia hiyo hiyo kuna mambo mabaya, kwa sababu hata wanaofanya kazi kule sio wote wameokoka, sio wote ni wacha Mungu. Leo simu tu kama hizi ni nzuri sana kwa ajili ya mawasiliano na kazi ya Mungu, au media za kijamii au mitandao ya kijamii, lakini humu humu kuna uchafu wa ajabu unafundishwa humu. Kuna picha za ajabu humo, kuna dhambi za ajabu. Nakumbuka siku moja nilikuwa guest, nilikuwa nimemaliza huduma sasa, nilikuwa kwenye guest najiandaa kesho yake niondoke. Usiku wa manane, wakati mwingine kusinzia.
Ya kwangu hayo sasa ni yangu na Mungu, ngoja nisikwambie. Yaani usiku nikiwa nimetulia, ninaomba, ninasoma usiku wa manane, nikasikia sauti Mungu ananiambia washa TV. Nikamwambia Mungu, niwashe TV usiku huu, sijui saa 8 hii kuna nini ndani yake? Nikasikia washa TV. Ikabidi nitii, nikaweka vitabu vyangu hapo, nikawasha TV, ilikuwa ukutani. Wapendwa, kuangalia yaliyokuwa yanaendelea sikutamani, lakini Mungu akaniambia hivi, nimetaka uyaone haya ili usaidie watu wangu, ili usaidie watu. Wapendwa, dunia leo iko mbali. Ndio maana ni muhimu tufundishe watoto wetu, ni muhimu tuwalee watoto wetu katika njia sahihi ya Bwana. Nimekwambia kufundisha kitabu chote kwa mara moja yaliyomo sio rahisi. Nachukua tu kidogo, tumegeane kidogo. Na sio kwamba natembea nafundisha vitabu, nazungumza kile Bwana anachonipa. Akinipa ya kwenye vitabu, akinipa tofauti na vitabu, mimi naendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu leo umeharibika. Leo tunapenda hata watoto wetu waende wasome, waende mpaka Ulaya, ni sawa. Mimi sikuzuii, lakini kabla hajaenda Ulaya, omba Mungu kwanza. Watoto wengi leo wanaenda kusoma Ulaya, wanakwenda kuwa mashoga. Wazazi fulani hivi wakaitwa, ilikuwa sijui ni Marekani, kitu kama hicho, nafikiri kama Marekani hivi. Kijana wao amesoma huko mpaka amemaliza, anatumaga tu pesa. Mara wakamuuliza, sasa wewe unatuma pesa, unapata wapi hiyo hela? Wakasema huko kuna vibarua vingi, kuna vibarua vya masaa, mtu analipwa dola. Haya, amesoma amemaliza, akaamua kuishi huko huko. Baadaye akawaambia sasa anataka kufanya harusi. Umepata mchumba wapi? Akamwambia amepata mzungu. Haya, wao wanajua kijana wao anaoa, kumbe kijana wao anaolewa. Kawatumia tiketi za ndege akaenda. Na aliyeniambia ni yule aliyekuwepo kwenye harusi, mtumishi wa Mungu mmoja Mtanzania alikuwepo pale. Wanasema wameingia ukumbini pale, wamekaa wanasubiri bwana harusi anaingia, linaingia jamaa lizungu. Wanashangaa, si ni harusi ya kijana wetu? Wakajifariji, wakafikiri kwamba labda kuna harusi mbili zinakuja humu ukumbini. Baadaye wanatangaza MC, sasa anaingia bibi harusi. Anakuja bibi harusi, wanamuona kijana wao ndio anakuja. Si unajua leo dunia imehalalisha ndoa za jinsia moja. Wamehalalisha ndoa za mwanamke na mwanamke, usagaji. Wamehalalisha ndoa ya mwanaume kwa mwanaume, ushoga. Leo ndio maana hata ukisema ushoga, ukapiga vita ushoga, unaanza kufuatiliwa. Kwa nini unapiga vita ushoga? Lakini lazima tuongee ukweli, kwa sababu sera za serikali yetu ya mbinguni hazikubaliani na mambo hayo. Kwa ndio maana wanawake tusiwe wazembe. Dunia leo inaharibika. Unakuta vitoto vidogo tayari vimeshaingiliwa na ushoga. Unakuta tayari vimeshaharibika, vidogo viko hapa. Na tutabaki kulaumu, tutabaki kulalamika. Wazazi tutabaki kuongea. Mmomonyoko wa maadili tutabaki kuongea. Watoto wanaharibika, tutabaki kuongea. Lakini ukweli ni kwamba anayehusika kwa sehemu kubwa ni mzazi. Kwani mtoto anapozaliwa anajua nini? Bibi mmoja akawa anaishi na vijukuu vyake, vijukuu vidogo hivi.
Huyo bibi, twende ni kanisani, nitawachapa, nitawachapa. Vinaenda. Mwisho kile kivulana kikaanza kugoma, twende kanisani. Mimi siendi. Kwanza wewe bibi nakuchukia sana. Ikija vita ya jihadi nitakuanzia wewe kukuua, kwa sababu wewe ni kafiri. Katoto kalishapandikiziwa hasira. Unasema nini? Nasema nakwambia. Kumbe vilishashonewa na mavazi, vina kanzu, vina kofia, vina nini, na kabinti kalishanunuliwa na mazazi na mavazi, mama hana habari. Sasa hebu tuache hayo. Malezi ya watoto yanaanza lini? Nataka tu nigusie gusie, nimesikia tu tujifunze. Malezi ya watoto yanaanza lini? Kwanza nizungumze pale kwa wale mnaozaa. Najua hapa watu bado umri unawaruhusu. Wengine bado wanafanya nini? Wanazaa, na wengine ndio hivyo wamestaafu. Bwana asifiwe. Sijaombi kwa lawama. Ukiniona nimekuja kwenye kambi na tumbo la miezi 8, si utanishangaa? Si utanishangaa? Yaani ndo nikuja nimechoka kweli kweli. Haleluya. Bibi Nimezaa zamu yangu nimemaliza, wazae na wengine. Tunapokezana. Maana sasa itakuwa aibu, binti mimba, mama mkwe, mkamwana, wote mnakutana wapi? Labor ward. Nisikilizie huo muziki huo. Mkamwana anajililia wake, binti analalamika kivyake, na mama mkwe naye analalamika kivyake. Malezi ya watoto. Ndio nitaka kuzungumza kwamba laiti mngejua nyie mnaozaa, tungekuwa tunazaa watoto wacha Mungu. Kwa nini? Ngoja nikupe mfano mmoja, hatutasoma kwenye Biblia. Najua mko wasomaji wa Biblia, mtalijua hilo andiko. Katika kitabu kile nafikiri cha Wafalme, habari za Sulema, za nani? Habari za babake na Sulemani ni Daudi, eh? Daudi alikuwa amezaa watoto wengi, lakini wakati ameyakoroga kwa mke wa Uria, akampa mimba mke wa Uria, akatenda dhambi. Kale katoto Mungu alikasirika, alikaua, si ndio? Lakini wakati amekaua, kabla hajakaua, David au Daudi alifunga siku 7. Akawa anaomba, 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 anaomba. Wakati akiwa anaomba, Mungu akakaua kale katoto. Alipokaua wakaogopa kumwambia, akasikia wananong'ona, mwisho akauliza nini? Walipomwambia akatoka kwenye maombi, akaoga, akala na chakula. Wakamuuliza kulikoni? Akasema wakati akiwa hai mtoto alikuwa na matumaini kwamba Mungu atamponya, lakini sasa amekufa, anafungia nini? Lakini point yangu ni hii. Usiku akaingia kumfariji mke wake. Alipoingia akashika mimba ya mtoto nani aliyekuja kuzaliwa? Sulemani. Unanielewa? Akiwa na ule upako. Kumbe wakati mwingine tunapaswa kumuomba Mungu, mnataka mtoto. Sifundishi somo la ndoa, naomba niishie hapo. Ila ninachotaka kuzungumza ni hiki. Kumbe ni muhimu tukamuomba Mungu. Amen. Malezi ya watoto yanaanza mara tu mama unaposhika ujauzito. Unaposhika ujauzito. Na malezi ya watoto hayaishi, yanaendelea mpaka kwenye utu uzima. Mimi nilikuwa nafikiri nikilea watoto wakikua ndio nimemaliza. Kumbe ndio kumepambazuka asubuhi. Utashangaa binti huko anapiga simu, mama, unajua mimi huyu mkwiliba wako. Au hamletewi kesi hizo?
Ya watoto yanaanza tu mama unaposhika ujauzito. Umeshika ujauzito, umeshika ujauzito. Yule mtoto uliyemshika tumboni, aliyeingia tumboni, au ile nafsi ambayo Mungu nakuta ameiingiza tumboni. Halo. Hivi si tunajua mwanadamu ni roho. Mungu anaweka ile nafsi. Anapokuwa ameiweka ile nafsi, anaanza kuiundia mwili. Anaanza kutengeneza mwili. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia, si ndio? Akaja ile nafsi ikaingia kwenye tumbo la Mariamu. Kifuatacho ile miezi 9, Mungu akawa akimuundia viungo na mwili. Ndicho Mungu anachokifanya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mwanadamu ni roho, unakuta mwanadamu hiyo nafsi au hiyo roho iliyoingia ndani ya mwili wa mwanadamu au tumbo la mwanamke, anaundiwa, anatengenezewa mwili, inasikia. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa ile nafsi inasikia, halafu Mungu anasema nalikujua, halafu anamwambia Yeremia nalikuweka kuwa nabii. Kwa hiyo kila mwanadamu anayekuja duniani hapa amebeba kusudi la Mungu. Watoto hao nao wazaa wamebeba kusudi la Mungu. Sisi tuliozaliwa tunabeba kusudi la Mungu. Sasa kwa sababu ya kutokujua, vipawa vingi vinapotea. Kwa sababu ya kutokujua, hatulei hivyo vipawa. Kwa hiyo sasa mtoto anapokuwa tumboni anasikia, na uthibitisho wa maandiko upo. Anakuwa anasikia, anaona. Na ndio maana katika kipindi chote cha ujauzito, unapokuwa umeshika ujauzito, kuna mambo unatakiwa ujilinde nayo, ujihadhari nayo. Jilinde maneno unayozungumza, jilinde na tabia, jilinde na chakula unachokula, kwa sababu shetani ni roho. Anaanza kumtafuta yule mtoto bado yungali tumboni mwa mama yake. Kwa ndio maana kwa kuwa malezi yanaanza unapokuwa tu umepata ujauzito. Pengine tunajifunza, unaweza ukasema mimi nilishaacha kuzaa, kwani mimi naye kufundisha ninazaa? Tunajifunza ili tuwafundishe hata watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo kuwa makini, maneno unayozungumza yanaweza yakamwathiri mtoto, kwa sababu anasikia. Jilinde na mazungumzo, jilinde na tabia mbaya. Wanawake wengi wanaposhika ujauzito ndiyo tabia zinabadilika. Mwingine anaingiliwa na liroho la hasira, anapagaliwa tu na liroho la hasira, anaanza kuwa mtu wa hasira. Anakuwa tu na tabia za ajabu ajabu. Mwingine anazembea mpaka kwenye mambo ya ibada.
Inatakiwa uwe makini tabia utakayokuwa nayo, chakula unachokula. Kunakuwa na tabia za wanawake kubagua vyakula, yaani wanabagua vyakula sana, hawataki chakula kibaya kibaya, hataki chakula cha kawaida, kisa amebeba ujauzito. Na mwingine sasa unakuta anaanza kula vyakula visivyoliwa. Kwa mfano ataanza kula mkaa, ataanza kula udongo, ataanza kula nini kingine? Pemba. Anaanza kula pemba, anaanza kula mpaka wengine wanakula na majivu na matofali. Baba amehangaika kujenga nyumba, yeye anakuwa anaanza kubomoa, anaanza kubomoa. Ukimuuliza anakwambia mimba imemtuma. Ni maroho hizo, ni roho za majoka. Maana shetani ndio aliambiwa ale nini? Aliambiwa ale udongo. Sasa unapokula ule udongo, zile roho za majoka zinaingia ndani ya mtoto kupitia chakula unachokula. Utajua kuna nesi hapa. Nesi upo? Yuko wapi nesi? Mbona nimenyamaza hivi? Nataka niseme hivi, mtoto anapokuwa tumboni, yani kile kitovu cha mtoto na cha mama huwa vimeunganika. Nesi, si hivyo? Huwa vimeunganika. Mama anapokula chakula kwa ule mchujo ambao Mungu ameweka ndani ya mwili wa mwanadamu, tayari kile chakula mtoto ataishi tumboni kwa chakula anachokula mama yake. Nesi, si hivyo? Nilitaka uthibitishe. Kwa hiyo anakula, hana uwezo wa kutafuna, lakini anakula kupitia kitovu cha mama yake. Sasa unapokula maudongo yale, unapokula kile chakula cha nyoka kile, unakuta zile roho kupitia kitovu zinamuingia mtoto. Kwa hiyo ndio maana chunga chakula ulaji wako, chunga maneno yako, chunga tabia zako. Kama kuna wakati unatakiwa kuwa makini, ni wakati wa ujauzito. Mtoto yuko tumboni, muombee, omba naye, zungumza naye, anakusikia. Jamani, watoto si wao wanacheza tumboni? Saa nyingine katoto kakicheza, unaweza mtu unakuta mwingine asiyejua anakakemea, lione hili nalo unanisumbua tumbo langu nini? Unasikia katoto kamenyamaza. Hiyo hali waga mnaiona, lakini unakuta mtoto amenywea, mwingine anakapiga anapiga tumbo, na mwingine nao unakuta anasema lione hili jambazi nalo linanitesa, kama baba yake wakati wao wamekosana na baba yake. Lione hili nalo, yaani wewe siku ukizaliwa utanitambua. Mtamkie maneno mazuri, muombee anapokuwa tumboni. Uhakikishe uzungumzaji wako unaozungumza ukoje. Bwana atusaidie sana. Unapokuwa mjamzito, epuka kuwa na uchungu moyoni mwako. Uchungu, kinyongo, hasira, ghadhabu, epuka, kwa sababu shetani anatafuta uzao wa mwanamke, anatafuta uzao wa mwanadamu.
Na wengi kwa sababu ya kutokuelewa, unajikuta mtu ameharibu uzao wake, mtoto bado yungali tumboni. Usiwe na tabia za kuzira, usiwe na tabia za wivu, usiwe na tabia za uchoyo, usiwe na tabia za chuki, usiwe na tabia za masengenyo, kwa sababu ukiwa na tabia hizo zinamwathiri mtoto. Unajua, katika utafiti wa kitaalamu wamegundua kwamba 75% ya tabia ya mtoto inatoka kwa mama. 75% ya tabia za mtoto. Lakini huwa tunapenda kuwachapa watoto, kumbe tumewaambukiza sisi wenyewe hizo tabia. Wangekuwa na jinsi ya kujitetea, wangejitetea. Unaona? Na kwa baba wanachukua 25% tu, pamoja na damu. Damu inatoka kwa baba na tabia 25%. Ndio maana unachokitamka unaumba. Katika ujauzito, epuka vitu hivyo, epuka kila aina ya tabia ya kipepo. Lakini katika kipindi cha ujauzito usile vitu visivyofaa kama nilivyotangulia kusema. Hata kama utakuwa unasikia hamu, omba, kemea, usiviruhusu. Halafu jitahidi kutumia vyakula vizuri vya kujenga, kulinda na kutia mwili nguvu. Nilikwambia kwenye kitabu hiki hapa. Hebu naomba mama kitabu cha mapishi. Kwenye kitabu hiki nimeigusa afya, nimegusa vyakula, nimegusa makundi ya vyakula, kwamba ninapokula ugali ninakula chakula cha aina gani, ninapokula karanga ninakula chakula cha aina gani, magrupu ya vyakula, unaona, cha kujenga, cha kutia nguvu, cha protini, na ni jinsi gani tunaweza tukaandaa vyakula bora, vyakula vizuri. Siku nazo zimeisha, pengine hatutagusa kabisa mapishi. Siku si zimeisha au tuongeze na kesho? Hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumia vyakula vya kujenga, nimeviainisha humu. Nimeandika vya kujenga ni vipi, vya kulinda mwili ni vipi, na vya kutia mwili nguvu. Nimeandika, nimeainisha, ili hata kama ulichelewa kwenda shule, jamani, si usome hata humu basi uelewe. Yaani mimi wanawake sijui Mungu angekuwa amenifungulia namna, nachapa tu mavitabu na wapa masomo hayo mnaenda kusoma, lakini ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi cha ujauzito, ishi maisha matakatifu. Hakikisha unazingatia usafi wa roho, usafi wa mwili, na uwe tayari kubeba ujauzito katika hali ya utakatifu, kwa maana ya kukubali kuwa na tabia za kiungu, tabia njema, lugha nzuri, matendo mema ya kumpa Mungu utukufu. Ukijua kwamba uumbaji wa mtoto unaendelea ndani ya mtoto, kwa sababu uumbaji wa mtoto uko katika maeneo mawili. Moja, uumbaji wa mtoto kabla ya kuzaliwa. Kwa ndio maana unakuta Mungu anapoendelea kutengeneza vile viungo, unakuta mtu ana kamimba kachanga, baadaye kanaendelea.
Kanaendelea, kanaendelea, mwisho tumbo linakuwa kubwa, miezi 9 mtu anazaliwa. Lakini pia kuna sehemu ya pili ya uumbaji wa mtoto ni baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo uwe mtu wa maombi, na ikiwezekana wa baba nao wangejua akusaidie maombi. Mnaomba, mnamwombea hata yule mtoto aliyemo tumboni. Yaani wengine wanasinzia, wanaona haya anayofundisha hawa, yaani hawana mpango nayo kabisa. Maana wewe kama unalala, sina maana wewe unayajua. Si wewe unayajua? Si unayajua? Si unayajua? Si tuyaache? Tujifunze mapishi. Haya. Mtoto mwenye akili anatengenezwa katika siku 1000, ndio anatengenezwa mpaka miaka 3. Na matengenezo haya yanatengenezwa ndani ya huo muda miezi 9, ambayo ni sawa na siku 270. Anaendelea, anaendelea. Katika kipindi hicho akili ya mtoto inaandaliwa. Sasa wanawake, sikiliza, unamuombea, unakuwa na bidii ya kwenda ibadani, maana malezi tayari yameanza. Ukiwa tu na katoto tumboni, ujue una kamtu kanakosikia. Ndio maana kakifurahi unakuta kanacheza, kanaruka. Usikakemee. Ninyi, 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 ninyi. Katika kipindi cha ujauzito nimekwambia epuka mambo gani? Mambo gani? Epuka tabia mbaya. Kuwa makini ulaji wako, lakini kuwa makini na maneno unayozungumza. Kwenye tabia hapo ndipo kuna haya, kuna usengenyaji, uchoyo na nini na kadhalika. Unaona? Unaomba. Bwana asifiwe. Lakini pia wakati wa ujauzito huo, huku unafanya maandalizi ya kujifungua. Maana maandalizi ya kujifungua yanaandaliwa kipindi cha ujauzito. Huwezi ukaniambia unafanya maandalizi ya kwenda kujifungua wakati unaumwa uchungu. Ndio unaanza maandalizi. Hapana. Maandalizi ya kujifungua ni kama ifuatavyo. Nitakutajia labda mambo machache. Fanya maandalizi ya kupokea zawadi ya mtoto ulimwenguni kutoka kwa Bwana ambayo imepitishiwa kwako. Katika Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Zaburi 127 mstari wa 3, mwache tu hiyo haina shida. Mstari wa 3 na wa 4. Kwa hiyo omba. Unanisikia mpendwa? Niko kwenye kipengele cha maandalizi ya kujifungua. Sawa? Omba. Ombea. Tena ukishagundua tu kama umeshakuwa mjamzito, anza maandalizi. Wakati unalea huku unaombea siku ya kujifungua. Ombea, nakwambia nina maana napozungumza. Kwa sababu wanawake wengi wanajikuta wamepata madhara mpaka kupoteza maisha. Kwa sababu ni vita. Unaishi mtu mmoja lakini umebeba mtu mwingine ambaye haonekani, au umebeba watu wawili. Omba Mungu Akuondolee uchungu. Omba Mungu akuondolee ile adhabu ya kuzaa kwa uchungu. Omba Mungu, ombea kitanda utakachojifungulia, ombea chumba utakachojifungulia, ombea manesi watakao kuzalisha, ombea madaktari watakao kuzalisha, ombea hospitali utakayojifungulia, ili uingie salama na utoke salama. Kwa hiyo sio kuleta mchezo, omba. Kwani wewe hujui kwamba kuna madaktari ni maajenti? Eh? Hujui kwamba leo kuna manesi ni mawakala wa shetani? Huelewi hilo? Ukitaka kujua hilo, Misri kwa wana wa Israeli, Farao akaagiza kila mtoto wa kiume anayezaliwa auawe. Nini kilichosaidia? Wale wazalisha, wale wakunga walikuwa ni wacha Mungu, wasipokee kauli ya Farao. Kama wasingekuwa wacha Mungu, si ilikuwa kila mtoto anayezaliwa akizaliwa wa kiume? Kwa nini wa kiume waliuawa?